Mtazamaji wa Joy Gospel TV, mimi naripoti kutokea hapa Kimara Stopover, mahali ambapo mkutano mkubwa wa Injili utafanyika kesho kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 22 ya mwezi huu Septemba mwaka 2024, na mkutano huo unategemewa kufanyika katika viwanja hivi vya Roundabout jirani kabisa hapa na mataa ya Stopover hapa Kimara jijini Dar es Salaam. Na mkutano huo utaongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Dickson Kaganga kutokea kule visiwani Zanzibar, mwinjilisti wa kimataifa huyu. Na ikumbukwe huu ni mwendelezo wa mikutano yake ambayo amekuwa akifanya karibu kila mwaka na katika mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania. Na awamu hii ni zamu ya hapa Kimara Stopover, kanisa la RWC chini ya mchungaji kiongozi mwinjilisti Tumaini Chanjalika, na leo tuko naye hapa kuzungumza naye machache na atueleze maandalizi ya mkutano huu yakoje, mapokezi na pengine watu wategemee nini katika mkutano huu. Atatuelekeza pia maeneo kanisa liliko, lakini hapa pia yeye atatuambia kwa uzuri sana namna ya kufika, watu kutoka maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam wanawezaje kufika katika eneo la mkutano huu. Huyu hapa mchungaji kiongozi wa kanisa la RWC Revival Worship Center. Karibu sana Pastor.
Asante sana. Mimi ni mchungaji na mwinjilisti Tumaini Chanjarika. Hii ni habari njema sana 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 kwako mtu wa Dar es Salaam. Kanisa la TAG Rejoice Worship Center RWC kwa kushirikiana na kanisa la ZICC Zanzibar tumekuandalia mkutano huu mkubwa sana wa Injili ambao utaanza siku ya kesho Jumatano tarehe 18 mpaka Jumapili ya tarehe 22. Ni kila siku saa 9 alasiri tunaanza mkutano mahali hapa. Ni Stopover Dar es Salaam. Hapa hapa Stopover, ukifika tu hapa kwenye mataa utaukuta uwanja hapa ambao ni maarufu kwa jina la Jiwe la Msingi la Magufuli. Hapa ndipo tunafanyia mkutano mkubwa wa Injili kwa siku 5. Na mhubiri atakayehubiri katika mkutano ni mtumishi wa Bwana mwinjilisti na Askofu Dickson Kaganga kutoka Zanzibar. Atahubiri kwa siku 5 na ataomba kwa ajili yako wewe unayepitia shida yoyote katika maisha yako. Lakini pia tutakuwa na waimbaji wengi sana. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu Christopher Mwahangila atakuwepo akiimba. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu Jennifer Mgendi atakuwepo akiimba. Tutakuwa pia na mtumishi wa Mungu Pastor Naomi atakuwepo pia akiimba. Lakini pia tutakuwa na mtumishi wa Mungu Theophilda Gervas ataimba kwenye mkutano. Na pia tutakuwa na mtumishi wa Mungu Miriam Mauki wa Lukindo atakuwepo pia akiimba kwenye mkutano, sambamba na kwaya nyingi sana ambazo tumezialika zitakuwepo kwenye mkutano. Rafiki, usipange kukosa kwenye mkutano huu. Ni mkutano wa baraka, ni mkutano wa kishindo, na Yesu Kristo atatenda mambo ya kushangaza mahali hapa. Karibu sana unanisikiliza, nitafurahi sana kukuona wewe na rafiki yako na jirani yako na ndugu yako na mfanyakazi mwenzako. Njoo nao wote na familia yote, hakika hautajuta kuwepo kwenye mkutano. Mungu wangu akubariki sana. Tukutane kesho katika mkutano mkubwa wa Injili hapa Stopover Dar es Salaam. Karibu sana na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen and amen.
Mtazamaji, kinachoonekana huku nyuma yangu ni maandalizi ya mkutano huo mkubwa kabisa wa Injili. Unaweza kusema ni mkutano wa kimataifa kwa sababu unasimamiwa na mwinjilisti wa kimataifa kutoka visiwani Zanzibar. Jukwaa kubwa kabisa hili, kesho utakuta limesimama juu kabisa, litakuwa na mataa, lakini pia vijana wako hapo kuhakikisha kwamba kazi yote inakamilika siku hii hii ya leo. Tutakuwepo hapa Joy Gospel TV kuhakikisha kwamba mkutano huu unakujia live moja kwa moja kutokea viwanja hivi maarufu kama Jiwe la Msingi la Magufuli hapa Kimara Stopover jijini Dar es Salaam kwa mchungaji na mwinjilisti Tumaini Chanjarika RWC Revival Worship Center hapa Kimara Jijini Dar es Salaam. Timu yote ya Joy Gospel TV tutakuwa hapa kuhakikisha kila kitu kinachotokea hapa basi unakipata popote pale ulipo. Tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii Joy Gospel TV, YouTube Joy Gospel TV, lakini Facebook na Instagram andika vivyo hivyo Joy Gospel TV. Lakini katika kingamuzi cha Azam channel nambari 005 utatupata hapo mubashara kuanzia kesho Jumatano tarehe 18 mpaka Jumapili tarehe 22 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2024. Hadi wakati mwingine tukutane kesho katika mkutano huu. Mimi naitwa Mwamuzi Joel, asante na kwaheri sana.